Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na UNDP tumeandaa ili kongamano la biashara na uwekezaji la maendeleo endelevu, yani SDGs Investment Forum, ambalo kama nilivyozungumza kwamba litafanyika tarehe 30 kwenye ukumbi wa hoteli ya Rotana hapa Dar es Salaam. Na mgeni rasmi kwenye kongamano hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na lengo kubwa la uwekezaji huu la kongamano hilo ni kuweza kunadi fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji zilizoko nchini, lakini zimelengwa zile tu zenye malengo ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo kutokana na fursa hizi wawekezaji wa ndani na wa nje wataweza kupata fursa ya kuziona na kuweza kupata taarifa zake za kina na hivyo kupelekea kufanya maamuzi yao ya kuwekeza. Labda kwa kifupi tu nijaribu kuelezea hizo fursa zenyewe zilizolengwa kwenye hayo maeneo ni zipi. Maeneo ambayo yamechaguliwa ni matano. Kuna eneo la chakula na kilimo, lakini kuna eneo la nishati mbadala, kuna eneo la miundombinu, eneo la elimu na huduma. Kwa hiyo katika hili eneo ambalo ni sekta zenyewe hizo ambazo zimechaguliwa, kuna visekta vidogodogo vilivyomo ndani yake, lakini pia kuna aina ya fursa zilizolengwa. Labda nikianzia kwa mfano kwenye upande wa eneo la chakula na kilimo, fursa zilizolengwa kule ni za usindikaji wa mboga mboga na matunda, uzalishaji wa mafuta ya kula, uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na ngozi. Na unapoenda kwenye upande wa sekta ya nishati mbadala, fursa za uwekezaji zilizolengwa ni zile za nishati mbadala za umwagiliaji na nishati ya umeme na jua na mfumo wake. Na unapoenda kwenye upande wa miundombinu, miundombinu ambayo imelengwa ni nyumba za bei nafuu, taka na e-waste yale uchafu unaotokana na vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo namna ya kushughulikia taka ngumu pamoja na uchafu unaotokana na vifaa vya kielektroniki. Lakini pia miundombinu ya uhifadhi wa bidhaa za mboga mboga na usafiri wake. Na kwenye sekta ya elimu imelengwa kuanzia elimu ya chini kabisa mpaka elimu ya katikati. Tunayozungumzia hii ya katikati, yaani tunazungumzia ya kuanzia daycare center kule mpaka unakuja kwenye vocational training centers, pamoja na vocational training centers zile zinazofanana na VETA, yale mafunzo yanayofanana na VETA pamoja na ya polytechnic. Eneo jingine kwenye hilo eneo kwenye sekta ya elimu ni ile ndio ambayo nimezungumzia ya polytechnic centers ambayo inaendana na vocational training centers. Na eneo jingine la mwisho au sekta ya mwisho ni ile sekta ya utalii ambayo hiyo imelenga masuala ya utalii, bidhaa za utalii kwenye jamii, lakini pamoja pia na miundombinu ya utalii endelevu. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye hizi sekta zote ni sehemu tu ya sekta ambazo kiujumla wake kama kituo cha uwekezaji tunazinadi, lakini hizi ni zile ambazo zimechaguliwa ambazo zinaendana na hiyo dhana ya maendeleo endelevu, yani SDG kwa upande wa Tanzania. Sasa manufaa ya kongamano hili ni lipi? Manufaa ya kongamano hili ni kwamba inatoa fursa kwa Watanzania, wawekezaji wa Tanzania na wawekezaji wa nje kuweza kukutana, lakini pia kwa pamoja kuweza kuchangamkia hizi fursa za uwekezaji ambazo ziko mbele yao. Kwa hiyo kutakuwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali, kuna wengine watatokea nchi za Ulaya, kuna wengine watatokea nchi za Asia, hasa China wame confirm kushiriki, na pia Watanzania. Na sambamba na mkutano huo kutakuwa na mikutano ya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, tunaita mikutano ya B2B, ambapo sasa kampuni za Kitanzania zitapata fursa ya kukutana na kufanya mazungumzo na wenzao wale wanaotoka nje. Na mwisho kabisa kutakuwa pia na baadhi ya miradi ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kunadiwa siku hiyo kwa lengo la kuweza kuwatafutia wawekezaji. Miradi hiyo iko 6.
Kwa mfano kuna mradi wa usindikaji wa mafuta ya kula, kuna miradi ya uendelezaji wa ukanda maalum wa kilimo, kuna miradi ya ujenzi wa bwawa la maji la Farkwa, kuna mradi wa umeme wa jua wa Singida, na mradi wa reli ya usafiri kwa mji wa Dar es Salaam, lakini pia mradi mmoja wa nishati mbadala wa Tirdo. Na mwisho kabisa kutakuwa na uzinduzi sasa wa platform ambayo sasa watu wataweza, wawekezaji wataweza kuingia na kuweza kuangalia kwa undani zile fursa mbalimbali za uwekezaji zinazonadiwa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo kongamano hili halina kiingilio. Kwa hiyo tunapenda wawekezaji na wajasiriamali wale wa Tanzania ambao wana interest, yani wanapenda kuwekeza kwenye maeneo haya tuliyotaja kwenye zile sectors, waweze kushiriki. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba inatakiwa wathibitishe ushiriki wao ili taratibu zingine za kuandaa mkutano ziweze kukamilika.
Kwa upande wa UNDP tunayo fahari kubwa kuwa pamoja nanyi hapa na tunawashukuru wenzetu wa TIC na serikali kwa ujumla kwa maana ya kushiriki kwenye haya maandalizi, na hii ikiashiria kwamba tuko tayari kwa ajili ya kongamano ambalo mkurugenzi amelielezea. Labda mimi nielezee tu kidogo kwamba ili kongamano tunasema ni kama hitimisho la kazi ya tafiti ambayo imefanyika kama miezi 18 iliyopita ya kujaribu kuchambua na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kutumia uwekezaji katika kusukuma gurudumu la maendeleo endelevu. Wote tunajua kwamba Tanzania kama nchi iko kwenye utekelezaji huo wa malengo endelevu, Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, na tunajua kabisa kwamba hii ajenda inaisha 2030. Sio kwamba itaisha kabisa, lakini walau 2030 kuna malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea walau yamefikiwa. Sasa wakati serikali wakiendelea kusukuma kwa upande wa serikali kwa maana ya kuchochea shughuli za kimaendeleo na maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa yale maendeleo ya ujumla, nafikiri tulionelea kwamba pia ni wakati muafaka wa kujaribu kufanya kwa namna yoyote ile ili private sector na wao waweze kushiriki kwa upande wao kupitia uwekezaji. Kwa hiyo kwenye ule utafiti uliofanyika na ambao umejaribu kuainisha baadhi ya sekta pamoja na fursa ambazo mkurugenzi ameziorodhesha, tunaamini kwamba uwekezaji ukifanywa kwenye hizo sekta utagusa maisha ya wengi, lakini pia utasaidia kama nchi kwa maana ya kufikia yale malengo endelevu.